Onjo na sasa tunaanza taarifa zetu kwa lisali moja tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Wakazi wa kijiji cha Mucatha katika eneo bunge la Kiambaa wanashinikiza kamati ya usalama ya kaunti ndogo ya Kiambaa kufanya mikutano ya usalama ili kudhibiti visa vya utovu wa usalama. Haya yanajiri baada ya wanawake wanne kusemekana kuuliwa katika kipindi cha mwezi mmoja. Wakazi hao wameshtumu maafisa usalama kwa kukosa kuhudhuria mabaraza ambayo hubuniwa na viongozi wa jamii ili kusuluhisha changamoto hiyo. Wakizungumza wakati wa maandamano, wakazi hao wamemtaka naibu kamishna wa kaunti kufanya vikao kwa ushirikiano na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kiambaa ili kuwatuma maafisa zaidi wa polisi ambao wanaangazia swala la usalama katika eneo hilo.
Ona kuna haki na tunataka immediate address ya hii maneno inakuwa ikiendelea hapa Kiambaa. Juu that is a human right issue. Na hakuna statement imetolewa, hakuna mshukiwa ametolewa. Leo tulikuwa tunatarajia kuwa na kikao cha amani na polisi wetu, tukuje tuongeleshane, tujue tutatatua hili jambo. Hawakutokezea. Jumapili tuliwagoja, hawakutokezea na hawaongei. Na watu wa Mucatha tunaomba polisi wote hapa Kiambaa wapigwe transfer. Tunasema waende.
Mwingine alitupwa hapa wananyongwa. Huyo kijana mwenye alipatwa huko alipatwa kama amefariki, akadhurumiwa na tunakaambiwa ati alijinyonga.
Alifanya dhuluma mbaya sana bana.
Sasa tunataka kujua, maafisa wa polisi watueleze vizuri ni nini iliendelea.
Hakuna seriousness ya kuaddress maisha ya watu. According to me.
Tusiwahi uawa tena, wamama wetu wasipatikane kwa kichaka, mabwana wao wanapatikana kwa police station sisi tutapotelea wapi?
Ya kwamba mimi nafahamisha serikali venye kama kuna uhasama wa security tukue tukijadiliana tuone vile kutakaa. Mimi ni former MCA Mucatha Ward.
Tuangazie kwingineko.